Qur'an tukufu iteremkaje?
Qur'an tukufu iteremka kidogo kidogo, kuna wakati aya 1, 2, 3 na kuna wakati sura kamili, na baadhi ya wakati ilikuwa inateremka aya 5.
Nini maana ya Qur'an tukufu?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzuu za Qur'an tukufu ni ngapi?
30,
Idadi ya sura milango za Qur'an tukufu ni ngapi?
114,
Idadi ya mafungu ya Qur'an tukufu ni mangapi?
558,
Idadi ya aya za Qur'an tukufu ni ngapi?
6348 tukihesabu pamoja na bismillah kwa
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika kambi ya malezi katika tawi la Mwabuma na mwanafunzi mwenzangu hapa mbele yenu, naomba ajitambulishe kabla ya kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Tariki wa Mada tokea Thailand Tobo.
Naanza kama ifuatavyo. Qur'an tukufu iteremshwa juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa umi, yaani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo au wahi?
alikuwa anamuita mfuasi wake anayejua kusoma na kuandika, na alikuwa anaandika mbele yake na kumsomea.
Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Qur'an tukufu?
Hapana.
Je, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mungu kabla ya Qur'an tukufu?
Na vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mungu, navyo ni Injili, Torati na Zaburi.
Je, Taurati au Injili vimehifadhiwa kama vilivyoteremka?
Hapana, bali wafuasi wa vitabu hivi wamebadilisha kama kumbukumbu zao za baadaye.
Je, inawezekana kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'an tukufu?
La, haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'an,
Kwa sababu gani haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi?
kwa sababu vitabu hivi vilikuwa vya wakati husika tu, na Mwenyezi Mungu alitaka ifanye sheria ya milele, hivyo akachagua Qur'an tukufu.
Kuna tofauti gani baina ya Qur'an tukufu na vitabu vilivyoteremka kabla yake?
Qur'an tukufu ni kitabu cha Allah kilichoteremshwa ambacho hakijabadilishwa mpaka sasa, lakini vitabu vingine vimeteremshwa na wafuasi wake wamebadilisha. Jambo lililoweza kutokea katika Qur'an.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Ndio Waislamu wanaamini mafundisho yote yanayoendana na Qur'an tukufu.
Je, baada ya Qur'an tukufu inaweza kuteremka kitabu kingine chenye sheria mpya?
La, haiwezekani kuteremsha kitabu kingine chenye sheria mpya baada ya Qur'an. Qur'an tukufu ni kitabu cha sheria mpya ya mwisho.
Je, inawezekana kuja nabii na kitabu cha sheria mpya baada ya Qur'an tukufu?
La, haiwezekani kuja nabii na kitabu cha sheria mpya baada ya Qur'an tukufu.
Katika zama hizi wapo wanaofahamu vizuri Qur'an tukufu akina nani?
Katika zama hizi wanaofahamu Qur'an vizuri ni Masihi aliyeahidiwa ambaye ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi wasallam aliyezilika Kadiani na makhalifa wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya.
Qur'an tukufu iteremkaje?
Qur'an tukufu iteremka kidogo kidogo, kuna wakati aya 1, 2, 3 na kuna wakati sura kamili, na baadhi ya wakati ilikuwa inateremka aya 5.
Nini maana ya Qur'an tukufu?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzuu za Qur'an tukufu ni ngapi?
30,
Idadi ya sura milango za Qur'an tukufu ni ngapi?
114,
Idadi ya mafungu ya Qur'an tukufu ni mangapi?
558,
Idadi ya aya za Qur'an tukufu ni ngapi?
6348 tukihesabu pamoja na bismillah kwa
Kuna fungu moja la Qur'an lina aya moja tu, limeandikwa wapi?
Sura Mzamil fungu la pili,
Alama gani inatumika katika Qur'an tukufu likimalizika fungu moja?
alama ya aini.
Juu ya ain alama ya fungu kuna kuwa na namba, inaashiria nini?
Ile namba ni idadi ya fungu katika sura husika.
Katikati ya ain alama ya fungu kuna kuwa na namba, ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya aya katika fungu husika.
Chini ya ain alama ya fungu kuna kuwa na namba, ile namba ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya mafungu katika juzu husika.
Je, sura gani haikuanza na bismillahi?
Sura Tauba,
Kwa nini sura Tauba haikuanza na bismillahi?
kwa sababu sura Tauba ni sehemu ya sura Anfal iliyo kabla yake.
Ni sura ipi Bismillah imeandikwa mara mbili.
Sura Namli mwanzoni na katikati na katika aya ya 31.
Taja ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu.
Sura aya 5 za sura Al-Alaq tukiacha bismillah.
Soma aya iliyoshuka mwanzoni kabisa.
Ikra bismi rabbika alladhi khalaq.
Soma tafsiri ya Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Jina gani iliyotajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Nani aliyekuwa akimletea ufunuo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Malaika Jibril.
Kwa nini malaika Jibril alikuwa anamletea ufunuo au wahi?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anamtuma ujumbe wake.
Taja jina la sura ya kwanza iliyoteremka kamili kwa wakati mmoja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa Umul Qur'ani, sura mama?
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa moyo wa Qur'an tukufu?
Sura Yasin.
Sura Al-Fatiha ina ufunuo ngapi?
Ufunuo wa 5.
Taja sura iliyoteremka mwishoni kabisa ya Hijra.
Sura Mutafifini
Sura Al-Baqara iliteremka lini?
mara baada ya kuhamia Madina.
Taja sura ya mwisho kuteremshwa.
Sura Nasri.
Taja jina la sura ndefu ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Baqara
Sura Al-Baqara ina mafungu mangapi?
mafungu 40.
Taja jina la sura fupi ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Kausar.
Ni ipi sura ya kwanza kwa mpangilio wa uandishi?
Sura Al-Fatiha.
Ni ipi sura ya mwisho kwa mpangilio wa uandishi?
Sura An-Nas.
Sura Al-Fatiha ina aya ngapi?
7.
Ni watu wa namna ngapi waliotajwa katika sura Al-Fatiha?
Watu wa namna tatu: walioneemeshwa, waliokasirikiwa, waliopotea.
Katika sura Al-Baqara aya ya kwanza hadi 17 wametajwa watu wa aina ngapi?
Watu wa namna tatu: wacha Mungu, makafiri na wanafiki.
Kafiri ni nani?
Anayekataa ujumbe wa Allah.
Mnafiki ni nani?
Mtu anayejifanya kuwa ni Muislamu na anafanya figisu na ila dhidi ya Waislamu.
Mcha Mungu ni nani?
Mtu anayeacha maovu na kutenda mema kwa ajili ya Allah.
Sura ngapi zilishuka Maka?
86
Sura ngapi zilishuka Madina?
28
Sehemu ngapi tunatakiwa kusujudu kwenye usomaji wa Qur'an tukufu?
sehemu 14.
Katika Qur'an ikiwa alama ya la, tunatakiwa kufanya nini?
Tuendelee kusoma.
Katika Qur'an ikiwa alama ya la juu ya alama ya aya, tufanyaje?
Tunayo hiari kusimama kidogo au kutosimama.
Katika Qur'an tukufu ikiwa alama ya jim, tunatakiwa kufanya nini?
Tunayo hiari kusimama na kutosimama.
Katika Qur'an tukufu ikiwa alama ya toa, tunatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kuacha kusoma kwa sekunde 2.
Katika Qur'an tukufu ikiwa alama ya wakfe lazim, tufanye nini?
Tunatakiwa kuacha kusoma kwa sekunde 2.
Katika Qur'an tukufu wakfe ghufran ni nini?
Tukifika sehemu hiyo tunatakiwa kuomba msamaha wa madhambi yetu.
Katika Qur'an tukufu wakfe ghufran ziko ngapi?
10.
Katika sura ya Yasin wakfe ghufran ziko ngapi?
5.
Hafizi ni nani?
Hafizi ni mtu anayehifadhi Qur'ani, anaitwa hafizi.
Katika historia ya Kiislamu hafizi wa kwanza ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisomaje Qur'an tukufu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma katika sala zake, hasa sala za nafili alikuwa anarefusha, na akifika katika sehemu za kuomba msamaha alikuwa anamlilia Mwenyezi Mungu, na akifika sehemu za kuomba, na akifika sehemu za adhabu alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Hazrat Masihi aliyeahidiwa alikuwa anaomba nini wakati wa kusoma Qur'an tukufu?
Ee Allah, hiki ni kitabu chako, nifahamishe nitaweza kukielewa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituruhusu kusoma Qur'an tukufu mara ngapi kwa siku?
Anayetaka kusoma Qur'ani tukufu mwisho wa kuruhusiwa ni juzu 10 kwa siku.
Nani aliyeratibu aya na sura zote za Qur'an tukufu?
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, hizi aya zikae sehemu gani?
Wakati wa kusoma Qur'an zikija aya za rehema tuombe nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba kwa maneno haya: Allahumma adhikirna fi rahmatika.
Toa tafsiri ya dua ifuatayo: Allahumma adkhilna fi rahmatika.
Ee Allah, niingize katika rehema yako.
Wakati wa kusoma Qur'an tukufu zikija aya za adhabu na maonyo tuombe nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba kwa maneno haya: Allahumma la tuadhibna.
Toa tafsiri ya Allahumma la tuadhibina.
Ee Allah, usituadhibu.
Katiba wahi ni nini?
Masahaba wa Mtume waliobahatika kuandika Qur'an tukufu ilipoteremka:
Taja majina ya baadhi ya masahaba walioandika wahi.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu, Hazrati Umar Faruq radhiallahu anhu, Hazrati Usman Ghani radhiallahu anhu, Hazrati Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na wengine
Masahaba walioandika wahi walikuwa wangapi?
zaidi ya 40.
Taja jina la sura inayoanzia na kul huwallahu ahad.
Sura Al-Ikhlas,
Neno ikhlas maana yake nini?
utakaso na upekee.
Lailatul Qadr, usiku wa heshima ni nini?
Ni usiku ambao Qur'ani ilianza kushuka.
Au alisemaje kuhusiana na fadhila za Lailatul Qadr?
Lailatul Qadri khairu min alf shahrin,
Tafsiri ya Lailatul Qadr khairu min alf shahr.
usiku wa heshima ni bora kuliko miezi elfu.
Mtume alisemaje kwa kuifuata Lailatul Qadr?
Tafuteni usiku ulio wa witri katika siku 10 za mwezi wa Ramadhani.
Katika 10 la mwisho. Mungu anafanya nini katika usiku wa heshima?
Mungu huwa karibu na waja wake na ukubali maombi yao.
Sayyidina Masihi aliyeahidiwa alisemaje kuhusu Lailatul Qadr?
Usiku wa giza pia waitwa Lailatul Qadr alimodhihiri mjumbe wa Allah.
Taja jina la matunda yaliyotajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Kwa mamanga, zaituni, tini, ndizi na tende.
Taja majina ya wanyama waliotajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe, simba, farasi, ndovu, nyumbu, punda na nguruwe.
Eleza majina ya kaumu zilizoangamizwa ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Kaumu ya Nabii Nuh, kaumu ya Samudi na kaumu ya Adi.
Nabii gani alitumwa katika kaumu ya Thamudi?
Nabii Saleh alayhi salam,
Nabii gani alitumwa katika kaumu ya Adi?
Nabii Hudi alayhi salam,
Taja jina la mtoaji sherehe wa Qur'an tukufu miongoni mwa wanazuoni.
Alama Fakhruddin Razi radhiallahu anhu,
Yasin na Qur'ani itungwa na nani?
Hazrat Pir Muhammad Manzur Sahib radhiallahu anhu.
Taja sura tatu za mwanzo za Qur'an tukufu.
Sura Al-Fatiha, Sura Al-Baqara na Sura Al-Imran.
Taja sura tatu za mwisho za Qur'an tukufu.
Sura Al-Ikhlas, Sura Al-Falaq, Sura An-Nas.
Amri ya kwanza ya Qur'an tukufu ni ipi?
Ya ayuha an-nasu budu rabbakum lazi khalaqakum walazina min qablikum la'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
Toa tafsiri ya sura Al-Baqara 22.
Enyi watu mwabuduni Mola wenu aliyewaombeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Je, Qur'an tukufu ni ile ile ya neno kwa neno iliyoteremka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndiyo, Qur'an tukufu ni ile ile neno kwa neno.
Nani aliyechukua dhima ya kulinda Qur'an tukufu?
Mwenyezi Mungu.
Kwa nini baadhi ya wakati Mungu anajitaja kwa wingi hali yeye ni mmoja?
Katika nchi nyingi za Asia kukitumika wingi badala ya umoja inaonyesha heshima na uwezo wa muhusika.
Qur'an tukufu ni kitabu kilindwacho sana, nini maana yake?
Qur'an tukufu ni kitabu kilichoteremshwa na Allah na kijabadilika tangu kuteremka kwake, lakini vitabu vingine vimebadilika. Jambo hilo halitaweza kutokea katika Qur'an.
Qur'an iliteremshwa kwa muda gani?
Qur'an iliteremshwa kwa muda wa miaka 23.
Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasoma Qur'an tukufu kwa kiasi gani?
Wengi wao walikuwa wanasoma juzu moja kila siku, na wengine walikuwa wanahitimu siku ya Ijumaa, na wachache walikuwa wanahitimu ndani ya siku 3,
Ukisoma juzuu moja ya Qur'an tukufu kila siku utaimaliza ndani ya siku ngapi?
ndani ya siku 30.
Khalifa mtukufu anasoma Qur'an tukufu kwa kiasi gani?
Khalifa mtukufu husoma Qur'an tukufu juzu moja, na wazi ya wakati husoma nusu juzu na tafasiri yake.
Khalifa mtukufu alituhimiza tusome Qur'an tukufu kwa kiasi gani?
Khalifa mtukufu ametuambia tusome angalau mafungu mawili na tafasiri yake.
Faida ya kuisoma Qur'an tukufu ni nini kila siku?
Mtu anapata mapenzi ya Allah na mtu anaweza kuyakumbuka majukumu yake na kuyatekeleza.
Hadhrat Khalifatul Masihi wa nne alituagiza nini kuhusu usomaji wa Qur'an tukufu?
Isomeni Qur'an tukufu katika kila nyumba. Haiwezekani awe mtoto asiyejua kusoma Qur'ani aambiwe anaweza kuacha chai lakini aisome Qur'an tukufu ndipo aende shule.
Imamu anaposoma waladhwalin katika sura Al-Fatiha, maamuma anatakiwa waitikie nini?
Amin.
Malaika ni nani?
Malaika ni viumbe vya Mwenyezi Mungu visivyoonekana kwa macho na hufanya kama vilivyoagizwa na Mwenyezi Mungu.
Je, malaika anaweza kufanya atakavyo?
La, malaika hawezi kufanya watakao, bali hufanya walivyoagizwa na Mwenyezi Mungu.
Je, mtu anaweza kuona malaika kwa sura zao hasa?
La, mtu hawezi kuona malaika zao kwa sura zao, hasa bali wanaonekana kupitia sifa zao na kudra ya Allah.
Je, tunawezaje kujua malaika na mashetani katika maisha yetu ya kila siku?
Baadhi ya wakati huwa tunajua na wazo zuri inatokana na malaika, na baadhi ya wakati huwa tunajua na wazo baya inatokana na shetani.
Shetani ni nani?
Shetani yule anayefanya mioyo ya watu namna ya kutenda maovu ya kila namna.
Je, inafaa mtu kufuata mambo ya shetani?
La haifai mtu kufuata mambo ya shetani, na mtu akiyafuata ataingia jahannam.
Je, inafaa mtu kufuata mambo ya malaika?
Naam, nafuata mtu kufuata mambo ya malaika, na mtu akiyafuata ataingia janna.
Nini faida ya kufuata mambo ya malaika?
Malaika watamjia mara kwa mara na watampa ufunuo na watamfanya kuwa kipenzi cha Allah.
Malaika wako wangapi?
Idadi ya malaika najua Mwenyezi Mungu peke yake.
Kwa kuwa malaika wapo wangapi?
Wanne:
Taja majina ya kwa malaika wote.
Jibril, Mikail, Israfil na Israeli.
Malaika Jibril anafanya kazi gani?
Analeta wahi na ufunuo kwa manabii na watu walio wema.
Malaika Mikael anafanya kazi gani?
Ananyeshelezea mvua watu na anasaidia watu kupata riziki na mafanikio.
Malaika Israfil anafanya kazi gani?
Anasababisha kuleta matokeo mema au mabaya sawa na matendo ya mtu, na atapiga tarumbeta siku ya Kiyama.
Malaika Israeli au Malakul Mauti anafanya kazi gani?
Anatoa roho za watu na anafanya sababu za kwake.
Kiyama ni nini?
Watu wote watakapokufa na kitabaki kitu chochote duniani, na watu wataulizwa walichokichuma duniani, na hao watadhulumiwa.
Saa ya kiyama itakuwa lini?
Anayejua saa ya Kiyama itakuwa lini ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Je, alama za kiyama ni zipi?
Alama za Kiyama ni nyingi, lakini nataja baadhi tu. Moja, watu wataacha kufuata njia ya Mwenyezi Mungu. Mbili, kutatokea kwa Dajjali. Tatu, kutatokea kwa Masihi aliyeahidiwa.
Moja ya alama za kiyama ni ujaji wa Masihi aliyeahidiwa. Atakayekuja ni yule yule mwana wa Mariam Yesu Kristo au mtu mwingine?
Hapana, atakuja yule wa mwana wa Mariamu ambaye ni Yesu Kristo. Baada kuja yule wa umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetabiriwa. Ataua nguruwe na atavunja msalaba.
Kuwa nguruwe kwa Masihi maana yake nini?
Yaani kuondoa tabia ya watu iliyo sawa na nguruwe.
Kuvunja msalaba kwa Masihi maana yake nini?
Kuondoa itikadi ya Wakristo kwa hoja na dalili.
Je, alama hizi za saa ya kiyama zimekwisha dhihirika? Eleza angalau alama moja.
Naam, alama za kiyama zimekwisha zidika na amekwisha zidika Masihi aliyeahidiwa alayhi salamu, aliyezaliwa bara la Hindi huko Kadiani.
Siku ya kiyama kutakuwa na nini?
Kila mtu ataulizwa vitendo vyake alivyofanya duniani, na mtu atalipwa kulingana aliyoyachuma, nao hawatadhulumiwa.
Janna ni nini?
Yaani pahali pa thawabu na neema, na mtu aliyefanya wema ataingia humo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.